Hivi sasa ni saa 1 na shirika la Echami Eito. Pata kujua shirika hili kwa kina. Je, unafahamu nini kuhusu shirika hili la Echami Eito? Shirika hili ni shirika ambalo limekuwa likiguza sana watoto waliokandamizwa na mila na desturi za Kiafrika, hususan haswa kuozwa, kutolewa shule ili kuoleka. Lakini shirika hili limepigana na mambo kama hayo mengi zaidi katika jamii. Licha ya hayo, pia limekuwa likisaidia wazee wakongwe walioachwa na familia zao pakubwa zaidi.
I'm Alice Cheshir Chai, the chair lady of Echami Eito. Is an organization that was formed by professional women of Turkana County in 2011. Their objectives have been mostly to empower the women and the girl child. And for like almost 4 years now, we are working with the old age people. So HelpAge International with Echami Eito are partnering to support the old age. So we've been having two programs parallel, the SAG and then the recent one that has been renewed, the GEF, which has been giving some stipend to the old people for some time.
Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wamemwonya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kujihusisha na kundi haramu la Mungiki, wengi wakisema kuwa ndiye anayefadhili kwa kuweza ili wakuwe na mbinu ya kuweza kupindua serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wamekuwa na haya ya kulalamikia.
Kama tulikung'oa ukiwa State House, ufikirie safari hii ati utatumia Mungiki kupindua serikali. Uhuru Kenyatta, please lala tena uote safari ingine.
Baadhi ya mrengo wa Kenya Kwanza aidha umedai kuwa baadhi ya familia na baadhi ya viongozi wanunulia familia zao bunduki za kujichunga. Hawa ni baadhi ya wabunge wakizungumzia swala hilo.
Wale ambao walikutesa wamenunulia watoto wao bunduki, na unajua nyinyi wananchi hamjui, yule kijana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wao wako entitled to security, kwa boma yake kuna 100 guns zimewekwa kwa nyumba, na zote anasema ako na license. 100 of them ziko ndani ya nyumba.
Siku chache tu baada ya Mama Ngina kuweza kunyang'anywa walinzi wake, aidha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amevunja kimya chake na kusema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaandama familia yao. Aidha amesema lolote litakalofanyika katika familia hiyo waje wamuulize, kwa ndiye mstari wa mbele. Huyu hapa akihojiwa na wanahabari.
What does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. Right? Yeah? They know where I am 24/7. Right? Why all this? Intimidate a 90-year-old woman. Intimidate children. Right? If it is me you want, what, come and tell us what you want.
Kaunti Komishona wa kaunti ya Turkana amewapongeza sana wakazi wa kaunti ya Turkana kusalia watulivu.
Kulia kushoto tumbo, kulia kushoto tumbo. Kijana, unakimbia unaenda wapi? Tungekuwa tunatupa nini? Na mawe. Wengine wanatupa mawe, wengine wanatupa tear gas, sisi tunatafuta kulia kushoto tumbo. Nataka kuanza kwa kusema hivi, Excellency Governor na viongozi wetu wa Turkana, mimi nataka kushukuru nyinyi kwanza kabisa kwa sababu mumeona umuhimu wa watu kukaa kwa amani na kuweza kuangalia mbele na kuangalia mambo ya maendeleo. Inatupa nguvu na motisha ya kusimama na kutetea watu na kusema tuletewe akimuchi ya kutosha, kwa sababu watu wetu ni watu wapenda amani, ama si namna hiyo? Lakini kama watu ni ya kelele, tawacha watu wanakaa na akoro wakimbie hiyo kelele yao. Kwa hivyo, Excellency na timu yako, sisi tunashukuru hiyo amani. Pili, hiki ni kitendo cha kihistoria, kitendo ambacho kitaandikwa kwa wino wa dhahabu, kitendo ambacho kitasomwa miaka na dahari, wajukuu, vijukuu, vilembwe, vilembwekeza na vining'ina watavisoma, watasoma tukio hili.
Masuala ya ardhi na mpangilio wa jinsi ya kutumia ardhi na wananchi hatimaye kupata hatimiliki ni jambo ambalo kwa hakika limekuwa ni donda sugu katika kaunti ya Turkana. Na kwako wewe kusimama na kuweka mikakati na mipangilio ili kazi hii iweze kutekelezwa, nafikiri unaongeza urafiki wetu. Na mimi siku zote sifanyi urafiki na zumbukuku na zuzu ambaye haelewi anaelekea wapi. Na nilipoangalia gavana niliona hapa kuna mtu ambaye anaelewa mahali ulimwengu unaelekea. Kwa hivyo sikukosea wala sikupotea. Sasa anatuelekeza katika kuwa na mipangilio, tujue sewage inakaa wapi, kitu fulani kinakaa wapi, ardhi fulani ya maendeleo iko wapi, wananchi wanapata hatimiliki yao. Sio amevunja nyororo ingine? Nilisikia mnaita simba mkata nyororo. Sasa ile nyororo ya watu kutokuwa na ardhi na matitle deed imekatwa, inakatwa.
Kwa upande mwingine, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amewasihi viongozi wa municipality akiongozwa na mama ni moja Ruth Kuya kutenga ardhi ambayo vijana watafanyia maendeleo yao kama vijana.
Katika hii sehemu ya municipality, muongee na wazee, muongee na akina mama, tupate some good size land ili tutapima vizuri na tusaidie hawa vijana wetu ambao wako hapo airport, hawa vijana wetu wako stage ya Kalokol, hawa vijana wetu wametapakaa hapo katikati ya roundabout ya Lodwar, na wale wengine wote wako Kanamkemer, so that we give them where wanaweza ishi kama vijana, because I predict there will be a problem in this county because the number of the youth is highly multiplying and we need to think about the youth, and that's wakikufa wanakuja kuterrorize wanawake ya watu. Hiyo kitu inaendelea, iko hapa. In fact kuna ingine ile naona italeta shida na wazee lazima tuamkie haya maneno. Wakati mzee alikuwa anaishi alikuwa na wanawake wake ama bibi yake. Sasa wakati anakufa, wewe unatokezea na nini yako, wandazimu wako, msituni yako, na uko na wanawake wako, unakuja kukoroga amani ya hawa watu. Tafadhali mimi kama Jeremiah, eti ndugu yangu tu afariki mbele yangu.
Kwa mara nyingine, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amemsihi kinara wa Azimio la Umoja kutafuta suluhu ya kudumu kwa Wakenya kuhusu gharama ya kupanda kwa gharama ya maisha pasipo na maandamano.
As a governor of Turkana County, that I will be clear even to my leader Raila Amolo Odinga, that this kind of life that some leaders want to steer in this country, it's fake, fake things to do. Because our people have so many problems. We are talking about the economy. Ati sukari imekuwa. Na wewe kiongozi ukisema sukari ni mkubwa, tafuta suluhisho. Ile mimi nafanya hapa, lazima nitafute vile nitasaidia kina mama. Nitafute vile nitapeana maloni. Ndio maisha ya watu wetu ambayo hiyo maisha wanasema imeenda juu, ikuje chini. Lakini wanasema maisha imekuwa juu na wewe umechaguliwa na watu. Toa suluhu kama kiongozi, get a solution kwa hiyo mambo ya maisha imekuwa juu.
Muungano wa Kenya Kwanza umesema utasitisha maandamano endapo serikali ya Kenya Kwanza itamjali Mkenya wa kawaida. Imesema kuwa Mkenya mlipa kodi, hali ya maisha imezidi kuwa ngumu na ilhali serikali iliyoko haishtuki na jambo lolote. Huyu hapa akizungumza.
Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi ya Wakenya.
Upande wa mazungumzo baina ya upinzani na serikali ili kuleta suluhu ya kudumu haikuweza kuafikiana kutokana na kupuuzwa kwa rais wa Tanzania Suluhu Hassan wiki 2 zilizopita. Kinara wa Azimio ameweza kuzungumzia hayo.
Here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know the other people are also trying, but he's the one who's resisting. So he basically knows what he wants. I myself have said that I'm ready to sit with other people to discuss these issues.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga aidha anasema serikali ya Kenya Kwanza ilimpuuza Rais wa Tanzania Suluhu Hassan kwa mapatanisho baina ya serikali na upinzani. Amesema kuwa Suluhu Hassan alipokuja hapa Kenya wiki 2 zilizopita kwa hoteli moja, amesema alishinda kwa hoteli hiyo pasipo na serikali kupatanishwa na upinzani. Aidha amesema kuwa jambo hilo linaonyesha utepetevu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana saa 1. Bye bye.